Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Ikhwatal iman, jawabu ni kwamba la yastati'u linsani ru'yatal jinni, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumuona jini. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumuona jini. Kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu katika sura ya 7 aya ya 27, Mwenyezi Mungu anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Mwenyezi Mungu anasema hakika ya huyo Ibilisi anakuoneni nyinyi na wasaidizi wake katika hali ambayo nyinyi hamuna uwezo wa kumuona. Kwa hivyo hakuna mwanadamu, ikhwatal imani, mwenye uwezo wa kumuona jini. Na amesema Imamu Qurtubi rahimahullah, anasema wametafsiri baadhi ya ulama bi anna hadha dalilun, ya kwamba hii ni dalili ala anna aljinna, ya kwamba jini la yumkini ru'yatihim ala khalqatihim allati khuliqu alaiha, hakuna mwenye uwezo wa kumuona katika umbile, yani katika asili yao. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumuona jini katika asili yake. Bali yumkini ru'yatihim, bali inawezekana mwanadamu akawaona majini idha tamathalu wa tahawalu ala suwari shatta, atakapojibadilisha au atakapojibadilisha majini katika sura mbalimbali, hapo mwanadamu anaweza akamuona jini. Kwa mfano akijibadilisha binadamu, maana jini anaweza akajigeuza binadamu, hapo mwanadamu anaweza akamuona jini. Au akijibadilisha kuwa mnyama, kwa mfano nyoka au paka, hapo mwanadamu anaweza kumuona jini. Lakini katika asili yake hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumuona jini. Na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna siku alimuona jini, lakini alikuwa amejibadilisha katika sura ya kibinadamu. Wakati Mtume anaswali, jini likawa linataka limuharibie swala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nikalikamata na nikataka nilifunge msikitini, ilikuwa mpaka alfajiri, watu wakija kuswali niwaoneshe kwamba jamani, nimemkamata jini leo hii. Lakini baadaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akakumbuka dua ya Nabii Suleimani ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Nabii Suleimani ala nabiyina alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba ampe mamlaka ambayo hakuna mwingine anaweza kuwa nayo. Miongoni mwa mamlaka hayo, Nabii Suleimani alipewa mamlaka ya kuwatuma na kuwatumia majini. Kwa hiyo tunasema hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumuona jini katika asili yake. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.